By the way, sisi tumeona jinsi gani ambavyo Harmonize bana picha kwanza limeweza kuchuja. Kwani tunasema picha imechuja? Tumeona jinsi gani ambavyo ana matatu mengi sana kwenye mwili wake, lakini tattoo ambayo sasa hivi ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni tattoo ya Diamond Platnumz. Ndio tattoo ambayo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize kuonekana kumbe bado hajafuta tattoo ya Diamond Platnumz. Unaona, sasa tukaanza kusema hivi, nyie mnafikiri Konde atafute hiyo tattoo? Na sio tattoo tu ya Diamond Platnumz, lakini pia kwenye mkono wake huo huo wa kushoto, basi Konde Boy ameweza kuonekana pia akiwa na tattoo ya mwanamke wake ambaye pia ni Sarah. Watu wakajiuliza vipi, kwa sababu hizi tattoo zimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize kuweza kuonekana kwamba bado still anayo ile tattoo ya Diamond Platnumz, lakini bado kuna vitu vingine vingi vinasemekana kwa stories za chini ya carpet kwamba Harmonize hawezi kufuta hiyo tattoo kwa sababu alishazungumza akasema hakuna utofauti mkubwa sana uliopo kati yake na Diamond Platnumz, na tattoo ile basi ni respect kwamba anamheshimu, lakini tattoo ile pia inamfanya yeye hapo kujisikia faraja sana pale anapoiona, ni moja kati ya kumbukumbu yake ya kipekee sana. Na tattoo hiyo basi watu wakaweza kumuuliza vipi, kwani hii tattoo huwa unaichorachora sana ama unairudia? Akasema lazima azifanyie marekebisho ili zisiweze kupotea. Kwa hiyo ni moja pia kati ya kitu ambacho yeye anakiheshimu, ni kumbukumbu yake ya heshima sana, na hii tattoo basi imeweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiweza kuijudge tofauti tofauti. By the way, unajua hatukuwahi kufanikiwa kuziona hizo tattoo, ikionekana kabisa kwamba yes, kumbe Harmonize ana kiheshima wala hana madharau, na ile caption ambayo aliandika tulivyoanza mwaka 2021 basi alikuwa anamaanisha, na ndio maana akaandika kabisa ya kwamba yeye atazidi kumheshimu Diamond Platnumz, atazidi kumpenda, na yote hayo anafanya ili basi Diamond Platnumz aweze kupata sifa na aweze kujivunia kwamba alitengeneza mtu ambaye leo, kesho na kesho kutwa basi anajivunia kuwa naye. Tumeona kiukweli katika mitandao ya kijamii tattoo hizo zimeweza kuzua gumzo, watu wamezungumzia sana wakisema ya kwamba hivi mnafikiri ni mchezo mchezo, Harmonize tu aanze kufuta tattoo ya Diamond Platnumz, bado anamheshimu, bado anamrespect, lakini ndio hivyo tu, lazima basi ukimfunza mtoto jinsi ya kuvua samaki hutakiwi kukaa naye tena, unatakiwa umpe ndoano umwache sasa na yeye aweze kujitegemea, avue za kwake mwenyewe. Ndivyo ambavyo watu wakaanza sasa kudadavua yale mengi ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo watu wanajaji tofauti tofauti na mambo mengine mengi ambayo sisi sasa tumeyaona huko, jinsi ambavyo watu wanayazungumzia kuanzia relationship, jinsi ambavyo iko kwa Harmonize sasa hivi, mahusiano yake, kazi zake, lakini pia watu wakaamua sasa wazungumzie na hizo tattoo ambazo bado ziko kwenye mwili wake, tattoo za watu ambao kwa sasa hivi hana uhasama nao na sio watu wake wa karibu tena, lakini yeye anazidi kuwaheshimu, anazidi kuwapenda, na ndio maana tukaona katika mkono wake wa kushoto basi bado ana ile tattoo ya Sarah Michelotti, lakini bado ana ile tattoo ya Diamond Platnumz. Hii ikizidi kutudhihirishia kabisa kwamba bado anamheshimu, bado anampa ile respect ambayo alikuwa anatakiwa kumpa, na anamuonyesha kabisa kwamba kuna vitu vingi ambavyo yeye kweli anatakiwa kuvifanya. Lakini tukija kwenye masuala ya hiki ambacho anakifanya sasa hivi, kumove on na maisha yake, lakini bado wale watu ambao walimpa heshima kwa namna moja ama nyingine atazidi kuwaheshimu, na ndio ile maana halisi ambayo alizungumza Babu Tale akasema kabisa kwamba yeye anamjua Harmonize, Harmonize ni kijana ambaye ana heshima sana, kwa hiyo hayo mengine anayasikia tu, hawezi kuyaingilia sana, lakini anachokijua kutoka kwa Harmonize ni kwamba Harmonize ni kijana mwenye heshima. Hiyo ndio moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii, the trending story right now, na mimi nimekusogezea story ambayo inagonga vichwa vya habari ni tattoo za Harmonize kuweza kuzua gumzo, ikiwemo tattoo ya kwanza ni ya Sarah Michelotti sura yake, lakini ya pili ni ya Diamond Platnumz ambayo inazidi kuonekana kwenye baadhi ya picha ambazo zinapita kwenye screen yako. Cha muhimu sasa, ili uendelee kuhabarika, unafanya kusubscribe chini ya video hii, lakini baada ya hapo basi utahakikisha kwamba una turn on notification baada ya kubofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii. Na mimi ni Tatina wako Ania, na bye bye.